Mamake kipindi chochote hayupo, ndo mamake akawa anarudi kutoka, asema alikuwa Chunya, akarudi akamwambia, kwa hiyo alikuwa eti anampigia mamake simu, anamwambia bibi, hataki niwe na boyfriend sijui ni akasema mtoto mboga saba. Mamake nani wa Kichaga umwambie huo upumbavu akakuelewa. Huyu kweli alikuwa mtoto wa kishua, ndo maana akawa hivi. Mamake akarudi. Mamake alivyorudi kiustaarabu tu alikuwa anaongea na DULLVANNY. Akamwambia DULLVANNY, naomba kuongea na wewe kwa sababu mtoto alisharudi huku tena. Anakaa huku siku mbili, siku mbili. Akawa amerudi, mamake akamtafuta DULLVANNY akaongea naye. Hapo mtoto ashalala kwa DULLVANNY siku mbili, anatakiwa arudi nyumbani. Mamake akaongea naye kiukubwa sana. Sasa haelezei mamake alikuwa anamwambia nini. Lakini DULLVANNY alivyorudi ndani tena akamwambia, vaa tena nguo binti, uende kwenu, nimetoka kuongea na mama yako. Akavaa nguo binti huyo akaondoka kwao. Hiyo ni story ya nyuma kabisa, kabla haya ya sasa hivi hayajatokea. Kwa hiyo alikuwa anatupa situation yao yalikuwa yanatokea nyuma kabla ya wao kuachana kweli. Sasa ilikuja sababu kuu ya DULLVANNY na MALU kuachana. Walikuwa wako vizuri kabisa, hawajagombana na nini. MALU anatoka kwa DULLVANNY anaenda zake nyumbani. Familia ikamweka kikao kwa sababu mamake pia alishakuja kutoka Chunya. Eti vaa uende ndio sasa utafanyaje? Mwanaume mamake kashamwambia anamhitaji mwanangu, wewe unataka kwenda jela saizi. Akwambia yule mwanafunzi anamrudisha nyuma, huyu yuko form 4. Miaka 20 mtu anaweza kawa form 4. Sasa akawa amejiandaa ameenda nyumbani, wakamweka kikao tena. Walipomweka kikao, hichi kikao sasa ndo cha penzi. Kaka pale wakamwambia wewe, kwanza familia ilianza kuchukia toka walikuwa wanamuona kama DULLVANNY ana madharau kwa sababu wewe binti yao ushaambiwa uachane na binti wa watu, lakini bado usikii, bado unaendelea kuwa naye. Akarudi nyumbani kule. Alivyorudi nyumbani, familia ikawa inamwambia kwanza hatumtaki DULLVANNY kwa sababu moja, anavaa nguo za kike. Na hisi mama yake wanasema baada ya mama yake kurudi alikuwa anapimpiwa na watu marafiki. Na wewe unamruhusu mwanao atembee na mtu anavaa magauni, ona anavaa mawigi, ona kama mwanamke, unamruhusu mwanao atembee na mtu wa namna hii? Kwa hiyo familia ikawa inajazwa sumu, inajazwa sumu. Lakini ilikuwa imebaki kidogo familia imwachie, sema bwana mtoto ashaamua na maisha yake, mwacheni. Lakini mama alivyorudi akawa anapampiwa na marafiki, mashosti. Hey, wewe unamruhusu mtoto anakaa na mtu kwanza uko comedian hana chochote, hana hela. We hicho chote kipindi cha mapenzi mkumbuke alikuwa anatoka nyumbani kwa DULLVANNY anaenda kwa mama yake, kipindi anakaa na bibi yake. Sasa anaenda kwa bibi yake huko, anachukua unga, anachukua sukari, wanaenda kwa DULLVANNY wanapika. DULLVANNY naye ndo hapo ndo nikamwona DULLVANNY hana akili, zero zero kabisa. Ben, unamruhusije mwanamke aende ukweni akakuchukulie unga na sukari? Una akili kweli? Alafu unasema ulikuwa unataka kumuoa. Mimi nikamwona DULLVANNY naye mwenyewe kataka hii penzi livunjike, kwa sababu kama ulikuwa unataka penzi lisivunjike ungelipambania, ungefanya vitu ambavyo uliza hata wenzako uko na Joti pale. Joti ana mwanamke amemuoa, yuko anaishi naye muda mrefu, eti unafanyaje? Unamwacha mwanamke anaenda kuchukua unga ukweni? We una akili? Basi ungemwambia aende kwa mama yako, kwa sababu anasema mimi nilikuwa naongea na familia ya DULLVANNY. Ayo, yani mtu anaenda anachukua sukari, anachukua unga, anakuja nyumbani mnapika. Nikasema DULLVANNY naye kichwa zero huyu. Au naye DULLVANNY akili zililala. Kwa sababu yani hicho kitu ni zero zero, afu unatangaza kitu kingine ambacho familia wamemind DULLVANNY. Wameshatangaza ndoa siku 4, wanatangaza kwa mtandao, wanatamba kwamba oh, tunaenda kuoana, tunaenda kuoana, washalika mpaka watu. Familia haijapewa taarifa aina yoyote. Siku ya 4 ndo wanapelekwa taarifa kwamba anataka kuolewa. Familia hiyo itakubali? Hiyo familia gani itakayokubali hicho kitu? Kwa hiyo nikamwona DULLVANNY naye alikuwa anafanya vitu kwa miemko, kama anachezea familia ya watu. Lazima ukiwa unafanya vitu fanya kwa akili. Bwana, mimi nataka kumuoa binti. Anza protocol kwanza za kutuma wazee. Wazee wakiwa wanasubiria jibu. Ukiona barua imepokelewa, inasubiriwa jibu. Hapo ndo nasema mapenzi ya DULLVANNY na MALU ya kitotototo, hayana akili. Yani alikuwa ni ya kitotototo, sio ya kwenda kusema kwamba mmependana vile ndo kama mko Tom na Jerry alafu eti mnataka kuoana hapo hapo. Hapana, ile ilikuwa ni struggle, ni ya mapenzi ya kawaida ambayo kila binadamu, kila mwanamke, kila mwanaume anayapitia. Kwa hiyo ile ni stage yao ya kwanza ya mahusiano. Kuna stage ya pili na stage ya tatu kwenye ndoa.
Ndoa. Hawa hawajafika hata stage ya pili. Yaani stage ya kwanza kabisa washataka na kuoana. Familia inaona kama mtoto kachanganyikiwa, sijui DULLVANI alikuwa anampa, sijui alikuwa anampa nini mtoto mpaka kapagawa kiasi hichi. Yule dada kaishia ngapi? Yule itakuwa form 4 tu. Ni wakishwashwa ndugu yangu, Kiingereza kipo, yes no, anaongea of course, yani zipo kibao. Ni ameishi maisha mazuri. Yani kama mtu mwanamke, ukisikia mwanamke anaweza kumpigia mama yake anamwambia bibi hataki niwe na boyfriend, wewe unafikiri mtoto ni wa aina gani? Kaishi maisha mazuri kabisa, shida kwao hakuna. Ndio maana alikuwa anaweza kutoka kwa DULLVANI kwenda kuchukua unga kwao na kurudi kupika. Sio, umeelewa Tesi? Yaani kafunguka mtoto binti anafunguka na media tu yote. Nadhani kesho kama akitoa media nyingine, kama kuna kitu alisahau, mimi nitamsikiliza. Mimi nataka kusikiliza nisikie pande. Nilikuwa nataka nijue tu kosa liko wapi, ni kweli DULLVANI ana makosa au ni familia ina makosa? Lakini nimekuja kuelewa familia iko sahihi 100% na haitakiwi kulaumiwa. Huwezi ukamtuma mwanamke akachukue unga ukweni na ukataka kuoa. Hiyo ni 0000 akili. Hakuna familia itakayokubali kwa sababu wanajua kabisa huyu mwana wetu amechanganyikiwa na penzi ambalo hakuna hela. Huyu MALU hajatafutiwa mchumba wala nini, yuko free kabisa. Sijui watesi mnanielewa. Na ili wanaume nitaka kuambia watesi, wanaume mkitaka kujua walivyo. Si unaona DULLVANI kashindwa pale, kuna mwanaume mwingine sasa hivi anapambania awe yeye ndo main. Mtakuja kuniambia sasa hivi atatambulisha mpenzi mpya. Mamake kipindi chochote hayupo, ndo mamake akawa anarudi kutoka, asema alikuwa Chunya. Akarudi akamwambia, kwa hiyo alikuwa eti anampigia mamake simu anamwambia bibi hataki niwe na boyfriend sijui ni akasema mtoto mboga saba. Mamake nani wa Kichaga umwambie huo upumbavu akakuelewa. Huyu kweli alikuwa mtoto wa Kishua, ndo maana akawa hivi. Mamake akarudi. Mamake alivyorudi kiustaarabu tu alikuwa anaongea na DULLVANI. Akamwambia DULLVANI, naomba kuongea na wewe kwa sababu mtoto alisharudi huku tena. Anakaa huku siku mbili, siku mbili. Akawa amerudi, mamake akamtafuta DULLVANI akaongea naye. Hapo mtoto ashalala kwa DULLVANI siku mbili, anatakiwa arudi nyumbani. Mamake akaongea naye kiukubwa sana. Sasa haelezei mamake alikuwa anamwambia nini. Lakini DULLVANI alivyorudi ndani tena akamwambia, vaa tena nguo binti uende kwenu, nimetoka kuongea na mama yako. Akavaa nguo binti huyo akaondoka kwao. Hiyo ni story ya nyuma kabisa, kabla haya ya sasa hivi hayajatokea. Kwa hiyo alikuwa anatupa situation yao yalikuwa yanatokea nyuma kabla ya wao kuachana kweli. Sasa ilikuja sababu kuu ya DULLVANI na MALU kuachana. Walikuwa wako vizuri kabisa, hawajagombana na nini. MALU anatoka kwa DULLVANI anaenda zake nyumbani, familia ikamweka kikao kwa sababu mamake pia alishakuja kutoka Chunya. Eti vaa uende kwe. Ndio sasa utafanyaje? Mwanaume mamake kashamwambia namhitaji mwanangu, wewe unataka kwenda jela saizi. Akwambia yule mwanafunzi anamrudisha nyuma, huyu yuko form 4. Miaka 20 tu anaweza kawa form 4.